Fanikiwa kudhibiti kwa raia mmoja ambaye wala hakuwa mlinzi ila alikuwa jirani, akasikia kitu sio cha kawaida kwenye ile shule. Sikia kucha kucha kucha. Sema mbona kama ni usiku namna hii walimu hawezi kuwepo. Akahisi kuna kitu sio cha kawaida. Alivyotoka akakuta kweli kuna watu wanaiba. Sasa huwezi kwenda peke yako, si unajua eh? Akachukua tahadhari za kuwatafuta wenzake kwa ajili ya kudhibiti ile jambo, akapiga simu polisi, bahati nzuri wakafika kwa wakati na hatimaye wakaweza kudhibiti. Sasa rai yangu hapa, kwanza hii miundombinu, walinzi wa kwanza sisi ambao tuko huku lazima tuilinde. Lakini lingine, halmashauri, serikali za vijiji, lazima tuhakikishe miradi yote ya serikali inakuwa na ulinzi, inakuwa na walinzi. Hiyo shule iliyoibiwa, iliyofanyiwa huo uharibifu, ni shule iliyokamilika, imeanza kutumika mwaka huu na watoto wa darasa la kwanza, shule ya shilingi milioni 600. Lakini uharibifu umefanyika kwa siku moja, wameharibu vitu vya thamani ya milioni 3 na kitu. Kitu ambacho kungekuwa na ulinzi, unaona tu milioni 3 na kitu kwa mwaka pengine isingeisha eh. Kwa rai yangu, ulinzi wa hii miundombinu, lazima miundombinu yote, mna shule, mna zahanati, kule zahanati kuna dawa, kuna vitu vingine vya muhimu. Kwa hiyo lazima muhakikishe vitu vyote hivi vinapata ulinzi. Shule ikija huku ni shule ya wananchi, ikishakamilika ni ya wananchi, jukumu la serikali kuleta. Kwa hiyo lazima tuhakikishe miradi ya serikali inakuwa na ulinzi madhubuti. Lakini lingine, kwa sababu nimelisemea hapa pia, nitumie nafasi hii kumwagiza kamanda wa jeshi la polisi wilaya ya Mpanda kuhakikisha wale wote waliohusika na uharibifu wa mali za shule ya msingi Kasisiwe awasake na wakamate na hatua zichukuliwe kwa mujibu wa sheria. Na naamini uwezo wa jeshi la polisi kuwapata, wana uwezo huo. Huwezi kufanya uhalifu afu ukapotea Tanzania, ni ngumu sana. Kwa hiyo hata wengine msisubutu kufanya uhalifu kwa kujua kwamba nitajificha. Huwezi kujificha.